Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. We love the Lord, and I know the Lord loves us.
Asante Yesu. Tunampenda Bwana Yesu, tunaamini Bwana Yesu naye anatupenda.
Yes, God. Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosme Sims,
Mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo hili.
Do you know him?
Je, mnamfahamu?
Amen.
Amen.
And in knowing God, we have to understand what is flesh and what is spirit.
Katika kumjua Mungu inabidi tuelewe kuhusiana na mwili na roho.
The Bible, the Word of God lets us know there's no, Jesus said himself, there's no good thing in the flesh.
Bwana Yesu alishasema hakuna kitu chema katika mwili huu.
The spirit is willing, but the flesh is weak.
Roho iko tayari lakini mwili ni dhaifu.
The enemy, the devil, tried to attack Jesus after 40 days of fasting and being in the wilderness.
Shetani alijaribu kumshawishi Bwana Yesu kule nyikani.
And that was his opportunity to attack the flesh of Jesus Christ at that time
Hiyo ilikuwa nafasi yake kujaribu mwili wa Yesu wakati huo
and to tempt him.
na kumshawishi,
And to tempt him to do what? To obey his will, his wishes.
kumjaribu kumtie shetani.
Amen. But Jesus made it clear when he said, if you be God, turn these stones into bread.
Akamuuliza ageuze mawe yawe mikate.
And Jesus said, thou shalt not tempt the Lord thy God.
Na Yesu akamjibu hapaswi kumjaribu Bwana Mungu wake.
Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Mwanadamu hapaswi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
And he took him up and he said, look, if you jump off of these rocks, the angels will lift you up, lest you cast your feet against the stones, which is scripture.
Akamwambia akiruka kutoka kwenye mlima, malaika watakuja watambeba, watamdaka.
The devil is still trying to persuade Jesus to obey him, to submit to him.
Yes, yaani shetani bado anajitahidi kumshawishi Bwana Yesu ili amtie shetani.
And he actually quotes scripture, I believe, that's written in the Psalms and also in the New Testament,
Mpaka alikuwa ana quote maandiko.
that the angels will bear you up, that you won't dash your feet against the stones.
Yaani maandiko ambayo yalikuwepo kabisa.
And he said, thou shalt not tempt the Lord thy God.
Akamwambia hatupaswi kumjaribu Bwana Mungu wetu.
And he took him up to one of the highest pinnacles in the land,
Akampeleka sehemu ya juu kabisa iliyoinuka, mlima huko juu kabisa,
and to overlook all the kingdoms of the world.
akiona falme zote za duniani.
And he got to the point of why he was doing all that.
Akamuelezea kwa nini anafanya hivyo.
The devil said to Jesus, I will give you all of this if you bow down and worship me.
Shetani akamwambia atampa yote falme zote iwapo Bwana Yesu atamsujudia.
And Jesus said, thou shalt not, it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God, and him only shall you worship.
Akamwambia hapaswi kumjaribu, tusimjaribu Bwana Mungu wako, na yeye peke yake ndio anapaswa kumsujudia.
And after that, the devil fled him for a season.
Baada ya hapo shetani akamwacha kwa muda.
And for a season, he had in mind to come back and try again.
Kama tunasikia tunasoma kwamba ni kwa muda, tujue alirudi tena baadaye.
To say that I'm a child of God.
Nisema kwamba mimi ni mtoto wa Mungu,
To say that I know him.
kwamba ninamjua Mungu,
I am to resist the devil.
napaswa kumkataa shetani
Amen. That he will flee.
ili aweze kukimbia.
I am to stand and come against all works of the devil.
Amen. Yaani nitasimamia mapambano kabisa ya kumpambana shetani huyo.
Amen. We don't have any dealings with the devil.
Hatuna shughuli yoyote na shetani.
For we know in the New Testament we are told to resist the devil and he will run.
Maana tunajua tunapaswa kumkataa shetani naye atatukimbia.
Amen. But it's a lot of people want to be an advocate for the devil.
Wengi wanataka kumtetea shetani.
They want to be, they want to be a lawyer and defend the devil. Somebody will say, for example, let me be the devil's advocate. Let me. That's something that we should never say as Christians.
Wengi wanasema wamtetee shetani, lakini hatupaswi Hata kwa utani kusema maneno kama haya.
I mean, they say it as a cliche to sound good, or you know, but no, we don't work for the devil. We work for Jesus.
Tunafanya hii sio kumfurahisha shetani, tunamtumikia Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So here in Romans the 8 and 6, it says, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace.
Amen. Kuwa na mwili na fahamu za kiroho ina faida kubwa sana, lakini za kimwili unataka tu kuwa na amani na imani na amani.
There's a difference between the flesh and the spirit.
Kuna tofauti kati ya roho na mwili.
Amen. If you know him, you're operating in the spirit and not the flesh.
Kama unamjua utaenenda katika roho na sio mwili.
Number 7, to be carnally minded, to be fleshly, is to be an enemy against God.
Namba 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa kinyume na Mungu,
For it is not subject to the law of God, neither indeed can be. To be of the flesh, is to be an enemy of God. And why? Because you're not going to be subject. You're not going to obey his word. You're not going to do thus says the Lord.
kwa maana wakuwa umekiuka, umekataa kutenda, asema Bwana.
And without his spirit, indeed, it's going to happen.
Bila Roho wake Mtakatifu ndicho kitakachoishia kutokea.
Amen. Number 8, it says, and so them that are in the flesh cannot please God.
Wale ambao katika mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
But ye are not in the flesh, but in the spirit, if so be the Spirit of God dwell in you. Now, if any man not having the Spirit of Christ, is none of his.
Yaani katika yote hayo mtu asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
Amen.
Amen.
If you be in the Spirit.
Kama ukiwa ndani ya Roho.
Amen. And it's saying, and if, here's a condition.
Amen.
Number 10. Read number 10, please. Number 10 and 11.
Namba 10 na 11 tusome katika jina la Bwana. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen. The word if in verse, and hallelujah, in verse 8, verse 9. But ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be the Spirit of God dwell in you. And verse 10, and if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit is alive because of righteousness.
Amen.
If Christ be in you, the body is dead because of sin.
Amen.
The Spirit is alive because of righteousness.
Roho iko hai kwa sababu ya haki na unakuwa imekufa kwa sababu ya ile mauti.
It's a difference. It's a condition.
Ni sheria.
Do you know him? If Christ be in you. But, amen.
Kama Kristo yuko ndani yako.
You don't know him if you don't have his Spirit,
Amen. Kama hauna Roho wake, Roho wake Mtakatifu.
his Holy Spirit. Number 11. But if, here it is again, the word if.
Iwapo
The condition is if you be saved, if you know him.
ni kama ukiko, kama utaokolewa, kama unamjua,
But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal body by his Spirit that dwell in you.
kama Roho yule aliyemfufua kutoka wafu anakaa ndani yenu,
Amen.
yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen. Philippians 3:9.
Wafilipi
It says, and if be found in him, not having mine own righteousness, which is of the law, but that which is through faith of Christ, that righteousness which is of God by faith, that I may know him.
3:9.
Amen.
Amen.
That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made conformable unto his death, if by any means I might obtain unto the resurrection of the dead. Read those verses, please.
Tasoma 8 mpaka 9 katika jina la Bwana. Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Amen. Verse 9, being found in him, being in the body of Christ, say that please.
Akiwa ndani ya mwili wa Kristo,
Not having my own righteousness,
kutokuwa na haki yangu mwenyewe
but through the faith of Christ, having the righteousness of God.
kupitia imani, kuwa na haki ya Kristo,
Amen. In verse 10, but I may know him in the power of his resurrection
nimtambue na katika nguvu ya ufufuo wake.
and the fellowship of his suffering, going through as Christ has suffered, arm yourself likewise.
Tumeambiwa jinsi Yesu Kristo alivyoteseka na sisi tujitayarishe hivyo hivyo.
As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Jinsi Yesu alivyoteseka katika mwili na sisi tujizatiti hivyo hivyo.
Being conformable of his death, dying daily to sin.
Tukifa kila siku katika dhambi,
Amen. That I may obtain the resurrection from the dead.
kapata ufufuo kutoka kwa wafu,
Hallelujah. That I may go back with him when he come to rapture his church.
kijui kwamba utarudi naye utanyakuliwa akija kunyakua kanisa lake.
For those that are resting, that are dead, that are in Christ Jesus, there's a rest for the people of God.
Kuna pumziko kwa watu wa Mungu, kwa wale waliokufa katika Bwana.
Hallelujah. And he will rapture his church. He said, I will come back and I will receive you. I will not leave you. I will come back and I will get you, said the Lord.
Amesema atarudi kutuchukua, sema Bwana,
And there you'll be with me always.
nasi tutakuwa naye daima.
I will raise you from the dead.
Nitawafufua kutoka kwenye wafu,
Hallelujah. I will raise you up in the last day.
nitawafufua siku ya mwisho.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
God's promises are sure and amen.
Ahadi za Yesu Kristo ni amina na kweli.
In verse 12, not as though I had already obtained, either were already perfect, but I follow after, if that I might apprehend that which also I am apprehend of Christ Jesus.
Amen.
And it says, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, getting those things which are behind and reaching forth, hallelujah, unto those things which are before. I press towards the mark of the high calling of Christ Jesus. Amen. Read
Amen.
verse 14, please.
14. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen. Be in the press.
Amen. Nikiwa napambana,
Continue to press for the high calling in Christ Jesus.
nakaza mwendo katika wito ule wa Yesu Kristo.
Amen. You want that prize.
Unataka ile thawabu.
You want, he said, make sure that you receive a full reward.
Anasema hakikisha unapata thawabu iliyo kamili kwa uaminifu wako,
Amen. For your faithfulness, for your labor in the Lord.
kwa kazi yako katika Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Why? Because I know him.
Kwa maana namfahamu,
Hallelujah, whom we cry, Abba, Father.
tunamuita Abba Father.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And here in 15th chapter, it says, let us be perfect. Let us be dust-minded. Amen. Having the mind of Christ. Say that, please.
Tukawe na ufahamu wa Kristo.
And if any other things, God will reveal it unto you.
Mengine yote Bwana atatufunulia.
Amen. In verse 16, hallelujah, that it's talk about that we to obtain those things of God, we got to walk by the same rule. We got to mind the same thing.
Lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo hilo. 16.
Amen. And being followers together with me, and he says, mark Mark them which walk so as ye have also for an example. And I want you to read verse 17.
17 katika jina la Bwana. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi.
These are people that profess to be Christians that are lukewarm.
Hawa ni watu wanaosema ni Wakristo lakini ni vuguvugu.
That wherever wind of doctrine that comes their way, they roll right along with it.
Upepo wote wa mafundisho wanaenda nao.
And this is a warning from the Lord through the man of God.
Hii ni onyo kutoka kwa Bwana kupitia mtumishi wa Mungu.
And he says, those that walk disorderly, for an example, mark them for an example. This need to be an example.
Inapaswa kuwa ni mfano.
And it says, for many walk, of whom I have told you often, and now tell you when weeping with tears, that they are the enemies of the cross of Christ, who end is destruction, who God is their belly, and who glory is in their shame, and mind earthly things. For our conversation is in heaven. What we talk about is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our vile our bodies that we have, our natural bodies, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the workings whereby he is able even to subdue all things unto him.
Amen.
Read those verses, please.
Amen, amen. From
From verse 18 to 21.
18 mpaka 21 katika jina la Bwana. Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamlazimia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayekubali mwili wetu na unyonge wa unyonge apate kufanana na mwili wake wa utukufu, na uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake.
Amen. Enemies of the cross of Christ. I'm telling you with tears that these people, they're not working with Jesus. They're working against Jesus.
Yaani anaelezea wao wanaoenda kinyume na Kristo ni adui za Kristo.
People that profess to be Christians, false brethren, coming in unawares to overthrow the faith of many.
Waumini ambao hawajasimama vizuri wakiingia makanisani kuondosha imani wale walio waaminifu.
Amen. We're going to correct them. We're going to rebuke them sharply that they be sound in the faith.
Tutawakemea ili wabaki katika mafundisho yaliyo sahihi.
We're going to urge them to repent and do their first work over again.
Tutawashauri watubu, waanze kazi yao upya tena.
Those that are willing to listen and to do that, to save themselves.
Wanaweza kusikiliza wakajiokoa, itakuwa vizuri.
But other than that, sometimes the only thing you can do is just pray for them.
Saa nyingine unachoweza kufanya ni kuwaombea tu.
Pray that God have mercy on them
Fanya Mungu awaombee, awaonee rehema,
and that they would repent and do their first work over again.
kwamba watubu waanze kazi zao mpya tena.
And don't discard them, but God, the word of God say, still admonish them as a brother or sister in the Lord. Don't just totally shun them unless God tell you to.
Usiwaache yani ghafla tu, labda kama Mungu amekuelekeza.
Because there's a lot of people reprobate concerning the faith.
Kuna watu wamepotea kulingana na imani.
That God will give up and give over to a reprobated mind, that God will give up and give up. Somebody said God won't give up on you. Yes, he will.
Kuna mtu anasema Mungu hawezi kumwacha, lakini Mungu anaweza kuwaacha kama watu sio waaminifu.
Yes, do his mercy endure forever? Amen.
Imani, rehema zake ni za milele, ndio.
Did Jesus say forgive 70 times 70? Yeah.
Yesu alisema samehe 7 mara 70, ni kweli.
But remember, he's God and he can change his mind. He can do whatever he want. Say that.
Kumbuka yeye ni Mungu, anaweza kubadilisha anachotaka, kusema anachotaka.
Say whatever he want. When it comes to his judgment, when it comes to his word or what he does, he's a consuming fire.
Kija hukumu yake, anachofanya yeye ni moto ulao.
Amen. The wrath of God is against the children of disobedience.
Ghadhabu ya Mungu iko kwa watoto wasiotii.
Amen. Do you know him? If you know him, do you know that God ain't nobody to play with?
Je, unamjua?
Kama unamjua, unajua Mungu sio kuchezea naye.
And if anybody come up with a new commandment, it's him.
Yoyote atakayekuja na amri mpya ni yeye mwenyewe.
He's the only one authorized to do it.
Yeye mwenyewe ndo anaweza kutoa.
So when people talk about God won't give you up and don't give up on people and this and that and a whole lot of, the key to that whole thing is that God won't give you. That's not true.
Amen. Mungu hawezi kukukatia tamaa, sio kweli.
If you want to be reprobate, if you want to be one that the word of God say, he that blasphemed the Holy Ghost have never forgiveness.
Yule asiye na ufahamu wa Mungu, Bwana Yesu amesema hawezi kusamehewa.
Because they said he had an unclean spirit. They mocked him.
Waliomkufuru Roho Mtakatifu, kusema kwamba ana roho mchafu.
You need to read your Bible. And you'll find some of those scriptures of giving up, giving you over, in the Romans first chapter.
Tusome Biblia zote.
Read it in its entirety.
Warumi sura yote ya kwanza utakuta maneno haya.
Amen. We giving you scripture where to find.
Amina.
We're proving the scripture. We're proving the word. We're giving you scripture. Have a pen and paper, write it down, and go back and study it.
Tunakupa maandiko uende ukasome.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah. Transgressions. Transgressions of God's commandments due to your own traditions. We have to beware of these things. And again, when you read Colossians 2:8, beware lest any man spoil you
Wakolosai 2:8 inazungumzia kumkosea Mungu kwa mafundisho ya wanadamu na mafundisho yasiyofaa,
through philosophy and vain deceit, after the traditions of men,
jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
after the rudiment of the world,
yaani kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
and not after Christ. For in him dwell the fullness of the Godhead bodily, talking about Jesus.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
But beware of these false prophets and these people that's trying to overthrow your faith, these people that are trying to seduce you, that are philosophy and science and vain doctrines and traditions of men.
Yaani tunaambiwa angalieni mstari wa 8, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Colossians 2, verse 8 and 9.
Wakolosai 2:8-9.
Amen.
Amen.
Hallelujah. A new covenant.
Hallelujah.
If you know him, you're in the new covenant of Christ Jesus.
Kama tunamjua tu katika ahadi mpya katika Kristo.
Amen. The New Testament in his blood, the new arrangement that God done, the new thing God has done.
Kitu kipi ambacho Bwana amefanya?
Amen. He's even written in the New Testament that he said, a new covenant will I write.
Amesema hata agano jipya atatuandikia.
And what I'm reading here in Hebrews, you'll find in the Old Testament.
Katika hii kitabu cha Waebrania 8 utakuta kwenye agano la kale pia.
Hebrews 8 and 7.
Waebrania 8:7.
Hebrews 8, verse 7 and 8. And it says, for if that first covenant had been faultless, then should no place be sought for a second one.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa lina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
For finding fault with them, he said, behold, the day comes, said the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Jacob.
Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja,
I mean, correction, Judah. Hallelujah.
asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Amen. And you can also find it in Jeremiah,
Takuta pia kwenye kitabu cha Yeremia sura 31
the 31st chapter, verses 31 through 34.
mstari 31 hadi 34.
Hebrews 8 and 9.
Waebrania 8:9.
The Lord said, not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand and led them out of the land of Egypt, because they continue not in my covenant, and I will regard them not, saith the Lord.
Tasoma katika jina la Bwana. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Hallelujah. For this is, the Lord said, for this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, saith the Lord. I will put my law in their mind And I will write them in their hearts, and I will be unto them a God, and they shall be unto me a people. And they shall not teach every man his neighbor and every man his brother, say, Know the Lord, for all shall know me, from the least to the greatest. Read those verses, please.
Nitasoma 10 na 11 katika jina la Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku ile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Amen. The Lord said he going to put his law in their minds and in their hearts, and that you shouldn't teaching everybody about knowing the Lord. He said all should know the Lord. And that's why we're witnessing throughout the whole world, preaching this gospel to every creature throughout the whole world. All should know of the Lord. Amen.
Wote wanapaswa wajue kuhusu Bwana. Amina.
You're inexcusable, old man, that you say you don't know the Lord.
Yule anayesema hamjui Bwana hana sababu.
You're inexcusable that you say you don't, you hear of the name Jesus, but you don't know him.
Yule anayesema analisikia jina la Yesu lakini hamjui,
When he's saying come every day to be saved.
wakati kila siku anaita watu waje kwake waokolewe.
Amen. He got pastors after his own heart saying come.
Ana wachungaji wanafanya kazi yake kwa uaminifu, wanakuita njoo.
The word is being preached 24/7. He's saying come.
Neno la Mungu linahubiriwa masaa 24 akisema njoo.
But many of the people are saying, no, I will not come.
Wengi wanasema hapana, sitakuja.
I will not do it.
Sitakuja.
Amen.
Amen.
In Hebrews 8 and 12, he said, I will be merciful unto their unrighteousness and their sins, and their iniquities I remember no more. Amen.
Amen.
And he said unto them a new covenant. He had made the first old. Now that which decayeth and wax old is ready to vanish away. Read that, please.
Tasoma 12, 12 na 13 katika jina la Bwana.
12 and 13.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka.
Israel was in a backsliding state, and numerous times they backslide against the Lord.
Israeli mara nyingi wamemkosea Mungu,
They kept not his covenant.
hawakutunza agano lake,
And God was angry and God was mad with them.
na Mungu akawakasirikia,
And hallelujah, he came up with a new covenant.
akaja na agano jipya.
And he made provision, hallelujah, for a people that weren't his people. And now the Gentiles, they are now the people of God.
Sasa mataifa wamepata nafasi ya kuwa wana wa Mungu.
Amen. To the Jew first and then to the Gentile.
Amen. Ilianza kwanza kwa Wayahudi na sasa kwa mataifa.
Amen. And if you be under the law, if you serve in the law, if you still in the law, you have fallen from grace.
Ikiwa unatumikia sheria, umeondoka kwenye neema.
The law came through Moses, was given unto Moses, but grace and truth come through Jesus Christ, our Lord.
Sheria ilipitia kwa Musa, lakini tumepata neema kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Faith, worketh by love. Hallelujah.
Sisi tunazungumzia imani inatenda kazi kwa upendo.
Amen.
Amen.
You say, I got the love of Jesus deep down in my heart. We talked about the love over knowledge.
Tunazungumzia upendo juu ya ufahamu.
Again, to rehash what we said earlier, that in the beginning of the lesson, that God is not concerned about how much you know. He's more concerned about how much you love him.
Bwana Yesu anajali zaidi sio unayofahamu, bali jinsi gani unavyompenda kwa matendo na kwa kila njia.
Amen.
Amen.
But here it is, you talk about the letter killeth. Amen.
Tunasema neno huua.
People got all this knowledge, but they don't have the spirit.
It's the Spirit that quickens. The flesh profit nothing. It's the Spirit. Amen.
Ni Roho.
And having God's love.
Kuwa na upendo wa Mungu na Roho wa Mungu ndio unahuisha.
For love will cover a multitude of sin.
Upendo unafunika dhambi zote.
Galatians, when you read Galatians 5 and verse 2 through verse 6, it illustrates, hallelujah, that he said, if you be circumcised, Christ shall profit you nothing. Say that, please.
Unasema kwamba ukitahiriwa Kristo hatawafaidia neno.
If you're circumcised, you're a debtor to do the whole law, he says.
Paulo alisema, nawaambia ninyi kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno.
Verse 4, Christ has become of no effect unto you.
Mmetengwa na Kristo,
Whosoever are justified by the law, ye have fallen from grace.
ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka kutoka katika hali ya neema.
For, hallelujah. For we through the Spirit wait and hope, wait for the hope of righteousness by faith.
Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
Amen. And the sixth verse, for in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith that worketh by love.
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Hallelujah. Romans 2:28, for he that is a Jew, which is one outward, neither that circumcision which is outward in the flesh, but he is a Jew, which is one inwardly, and circumcision is that of the heart, in the spirit, and the letter, and not in the letter, whose praise is not of men, but of God. Amen. Can you read verse 28 and second chapter of Romans 28 and 29, please?
Warumi 2:28 na 29. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu, bali kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Colossians 2:11, in whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of sin and of the flesh by the circumcision of Christ. Amen. Buried with him in baptism, wherein also ye are raised with him through the faith of the operation of God, who raised him from the dead. Amen. Read those verses, please.
Wakolosai 2:11, taendelea katika njia, nitasoma mpaka 13. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Verse 13.
Amen. Verse 13, and it says, and being dead in your, hallelujah, and ye being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, have he quickened together with him, and have forgiven you of all trespasses. Amen. God has, hallelujah, and being dead to sin. Amen. Dying daily to sin, like in Romans the 8th chapter. Read that. Say that, please.
Kufa kila siku katika dhambi, sawasawa na Warumi 8.
Blotting out all trespasses, all those things that we have done in our bodies.
Kifuta dhambi zote yale ambayo tumefanya katika miili yetu,
Throwing those sins into a sea of forgetfulness.
akirusha dhambi hizo kwenye bahari ya usahaulifu.
Amen. 14, blotting out the handwritings of ordinances that was against us, which was contrary to us, and taking out of the way, nailing it to his cross, and having spoiled principalities and powers, and made a show of them openly, triumphed over them in it. Amen. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Read 14 and 15, please.
14 na 15 katika jina la Bwana. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Amen. Amen. When he rose, he rose with all power, but on the cross, nailing it to his cross and triumphing over, and having all authority over principalities and powers. Amen. Hallelujah.
Alifufuka akiwa na mamlaka juu ya mamlaka zote.
Hallelujah. We just want to say thank you, God.
Haleluya. Tunasema asante Mungu.
Thank you, Lord, for reconciliation of your people.
Asante Bwana kwa kutupatanisha wanadamu.
This concludes part 5 of our lesson.
Tumemalizia sehemu ya 5 ya somo hili.
We're going to do a part 6 and we're going to end it.
Tutamalizia sehemu ya 6.
Hallelujah. And the lesson is, do you know him?
Somo ni Je, unamjua?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.